Oi, ebana mambo vipi kama kawa, mimi ni the Baddest boy Omary Tambwe aka LilOmmy, you already know, huh? Asante kama umesha subscribe kwenye the number one youth entertainment YouTube channel, channel namba moja ya burudani kwa vijana TZ Bongo, East Africa, Dar es Salaam, Afrika Mashariki tunatoboa. Alright. Kama bado huja subscribe, make sure una subscribe hapo chini kuna maneno fulani hivi mekundu yameandikwa subscribe. Faida ya kusubscribe ni kwamba unakuwa wa kwanza kupata notification zinapodrop habari zote za burudani, sawa? Kwa hiyo nikidondosha habari yoyote ile exclusive, habari za mastaa, interviews and all that, wewe unakuwa wa kwanza kupata notification na kusanuka na michongo kibao. Story ambayo ninayo leo ni kuhusiana na Carlos Santana alipotoa comment yake juzi tu zilizofanyika tuzo za Grammy. Unafahamu Adele aliongoza kushinda tuzo kama tano hivi. Kwenye tuzo alizoshinda Adele ni pamoja na Best Album of the Year, album bora ya mwaka. Na Adele wakati ameenda kuipokea hiyo tuzo ya album bora ya mwaka, kwenye speech yake ambayo ilikuwa inagusa hisia sana, alisema anahisi Beyonce ndo alikuwa anastahili kupata tuzo hile kutokana na albamu yake ya Lemonade. Adele alishinda tuzo hiyo kupitia albamu yake ya 25. Sasa mchizi mkongwe kwenye muziki Carlos Santana, yule jamaa ambaye tunamjua hodari sana kwa kupiga gita, alifanya interviews pande za Australia. Moja kati ya press aliyokuwa anafanya pale ni mtazamo wake ulikuwa ni kwamba vile Beyonce sio mwimbaji, ni modo, na kusema kwamba Adele alistahili kushinda ile tuzo. Ni kama vile alikuwa anamchana Beyonce kidesign fulani hivi, mwanangu, wale Beehive, wale mashabiki, wale nyuki wa Beyonce, so akamfuata Twitter jamaa, wameongea hatari, wameripuka hatari, ikabidi mchizi arudi tena Facebook kama vile kuomba radhi na kusema kwamba alichokuwa anakimaanisha ni tofauti na jinsi ambavyo watu walivyo react, ni tofauti na jinsi ambavyo mashabiki wa Beyonce na watu wote wale duniani walivyofikiria. Ya jamaa alichokiongea Carlos Santana kwenye interview wakati anaifanya kule Australia, alisema hivi: "I think that Adele won because she can sing. With all respect to our sister Beyonce, Beyonce is very beautiful to look at and it's more like modeling kind of music. Music to a model dress. She is not a singer. Singer," akarudia tena, "with all respect to her." Ni kama vile kwa heshima zote Beyonce sio mwimbaji, ni modo, na Adele alistahili kupata ushindi huo. Sasa baada ya jamaa kuongea hii comment kwenye hiyo interview, wale mashabiki wa Beyonce ndio wakaicheki sasa, wakaiona. Mwanangu, kilichoendelea huko Twitter ni mjadala mrefu sana, washikaji wameongea sana, wameripuka sana. Hii ilizua mjadala mrefu sana, mjadala mzito sana kwenye Twitter. Wale mashabiki wa Beyonce, Beehive, waliripuka kwenye Twitter na kuanza kumchana jamaa kwa maneno aliyoyaongea, kusema kama vile Adele anamkalisha Beyonce. How can you say that? Ikabidi Carlos Santana arudi tena kwenye kurasa yake ya Facebook na kuelezea mchongo. Akasema, ningependa kuchukua nafasi hii kuclarify, kuelezea jinsi ambavyo nimefanya interviews kule Australia pamoja na New Zealand. Nilikuwa namaanisha kumpongeza Adele kwa ushindi wake kwenye tuzo za Grammy, na pia nilikuwa nasema kwamba Beyonce nampenda kama msanii, nampenda kama mtu tu wa kawaida, namtakia kila la heri yeye na familia yake. Huyu ni Carlos Santana alikuwa anasema hivyo. What you think? Wewe unafikiriaje? Mchongo umekaaje? Ni kama vile ilikuwa faster sana Carlos, kama ulimi una mfupa hivi ameteleza, au pia alikuwa yuko sawa kusema kwamba Beyonce ni model sio mwimbaji, au pia you can share your comment mwanangu. Mimi ni the Baddest boy Omary Tambwe aka LilOmmy, au sio? Niguse kwenye Instagram, Facebook na Twitter @LilOmmy. Dondoka lilommy.com kwa mastori kibao. Subscribe kwenye LilOmmyTV, channel namba moja ya burudani kwa vijana TZ Bongo, East Africa, Dar es Salaam, Afrika Mashariki, Bongo na dunia nzima tunatoboa. Alright. See you guys next time.